Sarah aliyekuwa mke wa HARMONIZE inadaiwa kwamba ameshinda kesi ambayo alikuwa ameifungua dhidi ya HARMONIZE baada ya kudai talaka, lakini pia mgawanyo wa mali ambazo walizichuma pamoja. Tunafahamishwa kwamba ile kesi ambayo Sarah aliifungua baada ya kuachana kwao hatimaye amepata haki yake, yani ameshinda kesi. Kunakoelekea ni yeye kukabidhiwa talaka yake na mahakama, lakini pia mgawanyo wa mali ambazo yuko nazo HARMONIZE, kwa sababu kama unakumbuka miezi michache iliyopita Sarah alionekana akiwa mahakamani hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia HARMONIZE akaja kuposti kwenye mitandao akithibitisha kile ambacho kimetokea Sarah kwenda mahakamani, lakini akieleza kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifurahia magumu yake kati yake na Sarah, na Sarah amekwenda mahakamani kwa ajili ya kudai mali. HARMONIZE akawa anadai kwamba ni mali gani ambazo walizichuma na Sarah mpaka Sarah anaamua kwenda mahakamani, na kinachoonekana kwamba ni Sarah aliumia kuachwa na HARMONIZE na ndio maana akaamua moja kwa moja aende mahakamani. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini taarifa ikufikie tu kwamba hivi karibuni kuna makubwa ambayo yatatokea kati ya Sarah na HARMONIZE. Nimeona baadhi ya watu katika mitandao wamekuwa wakiweka mtazamo wao, na stori kubwa tulipatiwa na watu wawili wajuzi wa habari za watu. Mtu wa kwanza ambaye tuletea stori hii ni Juma Lokole, lakini pia niliona pia Mange Kimambi akiwa ametujuza na kutuambia kinachoendelea kati ya HARMONIZE na Sarah ni kitu gani. Juma aliposti picha ya Sarah na kuandika kwamba hongera sana Sarah, breaking news. Sarah ameshinda kesi yake aliyoifungua dhidi ya aliyekuwa mume wake. Unaambiwa Sarah alikuwa anafuatilia hii kesi kwa mapana. Kaka yenu si alimkana Sarah kuwa hakuwahi kumuoa, kumbe kasahau yeye ndiye aliyemchukulia kibali cha kuishi nchini Tanzania kama mume wake. Akaulizwa, sasa unakana hujawahi kumuoa huyu Sarah, kwa hiyo hii kesi tuipeleke uhamiaji, wakufungulie kesi wao kwa ulichokifanya kumchukulia kibali mtu ambaye ulidanganya ni mke wako, kumbe si mke wako. Kaka yenu akakubali hapo hapo, sawa nilimuoa. Sarah anapewa talaka yake na mahakama hivi karibuni, na mali zake anapewa takriban 70%, nyumba ya Madale aliyoweka jasho lake na baadhi ya vitu walivyochuma pamoja. Leo yatachapishwa magazeti Insta story kama mwehu kaka yenu. HARMONIZE siku hizi amekuwa akiwa na jambo anaenda kuliandika Insta story. Kama umefuatilia hizi siku mbili tatu, amekuwa akiandika kuhusiana na Wasafi kutokumpa haki yake katika nyimbo ambazo alizifanya toka akiwa Wasafi. Anasema hakuna faida ambayo anapata. Kwa kuna magazeti mengi alikuwa anachapisha Insta story. Ndio maana Juma akasema leo ataenda kuchapisha magazeti kule. Kumbe HARMONIZE baada ya kesi kuwa inaendeshwa alikana hakuwa amemuoa Sarah baada ya Sarah kupeleka kesi mahakamani, lakini akaulizwa na akasahau kwamba yeye ndiye alimchukulia kibali. Inadaiwa kwamba HARMONIZE ndiye alimchukulia kibali Sarah cha kuishi Tanzania akiwa kama mke wake. Kwa hiyo kama anadai hakumuoa, basi kesi ipelekwe uhamiaji. Sarah alikuwa akiishi kinyume na sheria na HARMONIZE achukuliwe hatua. Inadaiwa kwamba pale pale HARMONIZE akajibu ni kweli nilimuoa, na wanatakiwa kugawana mali, lakini Sarah atachukua 70% kwa sababu kipindi wanakutana Sarah na HARMONIZE, Sarah ndo aliinvesti pesa nyingi sana kwenye maisha ya HARMONIZE. Kwa hiyo huwa tunajua pale ilipo ofisi ya Konde Gang ni sehemu ya Sarah, si sehemu ya HARMONIZE. Uwekezaji asilimia kubwa wa Konde Gang, Sarah ndiye aliyewekeza kwenye kununua vitu vyote ambavyo watu wanaviona pale. Inadaiwa lakini kwamba Sarah ndiye aliyevinunua. Kuna nyumba ambazo yuko nazo HARMONIZE, na inadaiwa pia Sarah ndiye aliyemlipia pesa kubwa HARMONIZE kutoka Wasafi ili kuweza kujisimamia. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, lakini taarifa ya kufikia kwamba Sarah ameshinda kesi na hivi karibuni anakwenda kugawana mali kati yake na HARMONIZE na tayari kwa ajili ya kuendelea na maisha mengine na anapewa talaka. Hicho ndicho ambacho Sarah alikuwa akikipambania, kupata talaka yake kutoka kwa HARMONIZE. Taarifa ambayo niliona pia alikuwa ameiandika Mange, ambaye yeye pia alikuja kutujuza kuhusiana na vuguvugu hilo, kwa sababu hata Sarah pia kupitia Insta story yake alikwenda kuandika thanks God. Mange aliandika kwamba sasa hapa nimeanza kuelewa kwa nini HARMONIZE ameanza kudai hela za muziki wake baada ya miaka yote kupita. Sarah kushinda kesi na anapewa talaka yake na 70%, yaani mali zao. Kwa kuwa mali karibia zote alizitafuta Sarah, kwa hiyo Hamo ana 30% tu.
Ndo maana HARMONIZE amecharuka kudai haki zake alizozisahau. Sicheki kama mazuri, ila Hamo hapa alipambana. Huyu sio mzungu kabisa, huyu mzungu ni Mswahili. Ulitegemea kuachie mali wakati ana ukaribu na maadui zako ambao wanataka kukuona umeanguka wakucheke. Ulitakiwa ushtuke mapema sana kujipanga pale Sara tu alipofungua kesi mara ya kwanza. Kwa hiyo hata Mange akawa anamwambia kwamba HARMONIZE, huyu mtu yuko karibu na maadui zako. Tunafahamu Sara na kina Sallam SK wana ukaribu, yani Sara na watu wa Wasafi wana ukaribu. Kwa hiyo ni kama vile labda walikuwa wanamchombeza ili kuweza kumuona HARMONIZE anaanguka, lakini hiyo ndio taarifa ambayo imekuwa trending kwenye mitandao kwamba Sara ameshinda kesi. Toka wameachana ilikuwa ni mwaka 2020 ndipo ambapo rasmi kila mmoja aliamua kuishi maisha yake, na kubwa zaidi ambalo Sara alilibainisha ni kwa sababu ya yule mtoto Zuu Konde. Sara anadai DNA mara mbili walipima yule mtoto ikaonekana sio wa HARMONIZE. Kile kitendo cha HARMONIZE cha kusema Zuu ni mtoto wake, Sara hakikumfurahisha kama mke, kwa hiyo akaamua kuachana na HARMONIZE. Lakini sababu nyingine ambayo ilikuwa inatajwa kipindi hicho ni Kajala. Kama unakumbuka kipindi ambacho Sara anaandika kwamba rasmi ameachana na HARMONIZE, ndio kipindi ambapo HARMONIZE aliamua kuweka mahusiano yake wazi na Kajala. Kwa hiyo Sara aliondoka kwenye maisha ya HARMONIZE kwa vitu vingi, na ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana HARMONIZE, kwa sababu hata ujumbe ambao aliuandika kipindi wanaachana anasema kwamba alimthamini sana HARMONIZE, alimpa anachotaka, yani alikuwa ni mstari wa mbele kuhakikisha HARMONIZE anatimiza ndoto zake, lakini HARMONIZE hakutaka kumthamini Sara. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani ambavyo alikuwa akimthamini na kumpenda, lakini mwisho wa siku unajua mapenzi sio thamani tu hivyo. Unaweza kuwa unamthamini mtu, unampenda, lakini kama moyo wake haupo kwako utazidi kupoteza muda. Kwa hiyo HARMONIZE ndio maana akaamua kuendelea na Kajala na maisha mengine, akaamua kuachana na Sara. Sara alikuwa akieleza kwamba nimekupa kila kitu lakini hujaona thamani yake. Kwa hiyo inaonekana kwamba Sara ndiye alikuwa mtu ambaye anawekeza sana kuliko HARMONIZE kwenye utoaji. Kuna ile gari, kwa gari yake fulani vya kijani akadai akasema ni yake. Kuna kipindi alikuwa anaonekana HARMONIZE anaiendesha. Sijajua kama mpaka sasa hivi bado anayo, lakini inadaiwa kwamba 70% ya vitu alivyonavyo HARMONIZE anatakiwa ampatie, na hivi karibuni inadaiwa kwamba mahakama itatoa talaka kwenda kwa Sara kwa sababu Sara tayari amekwisha kushinda kesi ambayo alikuwa ameifungua dhidi ya HARMONIZE. Hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nayo. Ni yapi maoni yako katika hilo? Acha comment yako sehemu ya comment. Mimi naitwa Fatma, bye bye.